Unaweza kunieleza unamfahamu Mzee Mwai Kibaki kwa namna gani, na iwapo ulifanya kazi naye alikuwa namna gani?
Well, mimi nilifanya kazi na yeye, nilikuwa assistant minister wake kwa miaka 7. Alikuwa mtu mtulivu,
Naomba tuangalie kamera.
alikuwa mtu mtulivu, hakukuwa mtu ambaye anapenda fitina, hakuzoea kuongea maneno ya watu. Alikuwa ukijaribu kuongea maneno ya mtu anakuambia wachana na hiyo. Kwa hivyo yeye hakukuwa mtu yoyote ambaye angependa kusengenya mtu yoyote. Kwa hivyo tabia yake alikuwa mtu muungwana. Na mambo ya kuangalia mambo mengine tulitembea na yeye hata Ulaya tukitembea, mtu very generous.
Wakati unasema ulifanya naye miaka 7, ina maana kwamba kuna nyakati mlikwaruzana katika utendakazi? Manake nikiarifiwa na viongozi wengine wanasema kwamba hakutaka mtu ambaye ni mzembe ama mtu ambaye hafanyi kazi, lakini kwako ilikuwa namna gani?
Well, tulifanya naye mimi kama assistant minister wake, alikuwa tulielewana sana, kwa maana yeye hakukuwa mtu wa kuingilia kazi ya mtu. Akishakupatia fanya hii na hii na unampatia report, hana maneno yoyote. Ukienda kumwambia, ukienda kuongea na yeye na umwambie shida, alikuwa anataka ujue tena utaimaliza namna gani. Na hiyo hiyo vile utamaliza ndio akitaka kucorrect na correct kwa hiyo. Lakini huwezi kwenda kumwambia ayani akutolee suluhu. Hiyo hakupenda. Ukimwambia shida lazima ujue vile utatatua.
Alikuwa mtu mcheshi kulingana na viongozi wengi, na nyakati nyingi ulikuwa unaweza kumsikia akisema bure kabisa miongoni mwa semi zingine. Ni kipi ambacho unakumbuka zaidi katika ucheshi wake na utani wake?
Unajua hii mambo ingine ambaye ameanza kusema bure kabisa hizi nyingi amesema kisha kuwa president. Lakini pale mbeleni hata alikuwa asemi mambo kama hayo.
Alikuwa mtu mwenye
Pale mbeleni unajua saa zingine ukishakuwa sasa kwa nafasi nyingine na watu wana kuchocheza, watu wanaleta mambo mengi, inakusukuma mpaka unasema maneno ambayo pengine hukutaka kusema. Lakini siku za zamani zile, kwa maana nilipokuwa assistant minister wake, alikuwa vice president siku hizo. Na alikuwa mtu mtulivu, alikuwa aseme mambo yoyote, hata hawezi kutukana mtu. Yeye ni mtu ambaye kwa kwetu anasema somebody who cannot even kill a fly.
Kwa hivyo kulingana nawe utaishi maisha yako yote kukumbuka kiongozi kama huyu, lakini ninafahamu hili taifa bado lina viongozi. Kuna mmoja ambaye anamkaribia katika sera zake na utendakazi wake.
Unajua yeye kwa kazi yake alikuwa anafanya kazi na program. Hawezi kuamuka tu na kusema nataka hii. Alikuwa anajua leo tutafanya hii na hii na hii. Na permanent secretary wake ni lazima alikuwa analeta vile inatakikana. Hata mkienda safari ya Ulaya analetewa program, tukifika kule anajua atafanya hii na hii na hii. Yeye alikuwa haitishi kazi. Lazima umpangie kazi kila siku, mwambie kesho tutafanya hivi, kesho tutafanya hivi. Hata akija kama alikuwa kuja ofisini mapema sana. Alikuwa anakuja kama saa 3, saa 4. Lakini anakaa mpaka jioni. Lakini anakuja ikiwa na mpango.
Asante sana kupata nafasi hii kuzungumza nami, na bila shaka nitakuwa nikikutafuta kusikia mengi zaidi kuhusiana na Mzee Mwai Kibaki. Bila shaka mpenzi mtazamaji.